Tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2024, Shirika la Mpango wa Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP limekutana na uongozi wa Jeshi la Magereza katika ukumbi wa hoteli ya Edema, Manispaa ya Morogoro mjini. Lengo likiwa ni kuona ni namna gani taasisi hizi zinaweza kushirikiana. Akiongea katika ziara hiyo, mwakilishi mkazi wa UNDP hapa nchini, ndugu Shigeki Komatsubara amesema.
First of all, Commissioner, Director General, Commissioner General of Prisons, and all the top leadership of the Tanzanian Prison Service. It is my singular honor to be here, to meet with you, to kick off this visit in Morogoro.
Kamishna Jenerali wa Magereza na uongozi wote wa juu wa Jeshi la Magereza Tanzania,
I remember very well the signing of MOU on the 30th of January.
ni heshima ya pekee kuwa pamoja na nyinyi katika ziara hii.
And I remember that I made a short remark in which I said that your job is so critical for the peace, unity, and stability of Tanzania, without which there's no accelerated economic development we are witnessing.
Nakumbuka ilikuwa Januari ya mwaka 2024 nilisema kuwa kazi yenu ni ya muhimu sana katika kutunza amani, umoja na uimara hapa Tanzania.
When people don't feel safe, when people don't feel that tomorrow is better than today, it is very difficult for anybody to focus on developing the economy.
Bila hivyo hapata kuwepo na maendeleo endelevu. Kama watu hawatakuwa na uhakika kwamba kesho yao ni bora kuliko leo.
So in a way, you are
Hivyo ni vigumu katika muktadha huo.
a little bit underrated, unsung heroes who makes this economic growth possible.
Nyinyi ni sehemu ya maendeleo hayo. Na pia Kamishna Jenerali wa Magereza ameshafanya uchunguzi muhimu
And also, I think Commissioner General already made a few very important observations on your role, care, but also reintegration.
kuhusu ulinzi na uangalizi na namna ya kuunganisha tena wafungwa. Na ninaamini Tanzania iko kwenye tumaini na ukarimu.
And I do believe Tanzania stands for hope and possibilities.
Lakini pia kuna maeneo mengi ya muhimu ya kuimarisha, hususani katika maeneo ambayo bado watu wanataabika.
As we take a look around, unfortunately, there are lots of places with serious instabilities. People are suffering. And then those are the things often TV and newspaper like to report.
Katika taarifa za television na magazeti zinaonyesha kuwa Tanzania imeendelea kubaki na amani, imeendelea kubaki imara na imeendelea kuwa na umoja.
But Tanzania remains peaceful, remains stable, remains united. And I do feel that is very, very important message Tanzania can tell to our colleagues in Africa and beyond.
Na ninahisi kuwa ni muhimu Tanzania kuendelea kuwa kioo katika bara Afrika na zaidi ya hapo.
So UNDP has high respect, but also high expectations for Tanzania to keep producing those positive stories.
Hivyo ninategemea na ninatarajia kuwa Tanzania itaendelea kuwa na hadithi chanya.
And in that light, it is my singular honor, after signing the MOU in Dar es Salaam, now I'm joining you in Morogoro for my education and also further discussion together on what we can make things better or differently for your benefit.
Na katika usiku huo baada ya kusaini, na inafikiri ilikuwa ni Dar es Salaam, na sasa nimeungana na nyinyi Morogoro kwa ajili ya elimu na kujadiliana pamoja maeneo ambayo tunaweza kufanya vitu vizuri kwa ajili ya manufaa yenu.
And I'm very keen to learn from you, because in my mind, working with you and supporting you is one of the very important ways for us to support continuous and inclusive development of Tanzania.
Na ni fahari kwangu kwa sababu manufaa yangu ni kuwaunga mkono, ambayo ni njia mojawapo kwetu kuwaunga mkono kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania.
I came with a high-powered delegation. I have two managers for me, private and official.
Nimekuja na ujumbe mzito, meneja wawili washauri, na hivyo unaweza kuona ni kwa namna gani suala hili tunalichukulia kwa umuhimu wa kipekee.
I have two advisors, very powerful advisors for me. So in a way, both in officially and in private, hopefully you can get the sign of how serious we are taking our partnership with you. I know we have 2 days and I'll be all ears, but I really do look forward to discussing with you and discuss how UNDP can work with you better and beat the drums for you so that people know, more people know and appreciate so important role you're playing for Tanzania.
Ninaelewa kuwa tunazo siku mbili kwa ajili ya majadiliano ambayo yatatupelekea kuelewa ni kwa namna gani tunaweza kuboresha kwa ajili yenu, na hivyo watu wataelewa kinachoendelea. Na hivyo ni muhimu kuwepo Tanzania
And also discuss some more concrete things we can do together after signing of MOU.
na pia kujadili maeneo ambayo tunaweza kufanya pamoja baada ya kusaini.
I do look forward, my team knows, I like seeing things happen.
Na timu yangu inanielewa kuwa huwa ninapenda kuona matokeo.
So after we sign the document, now is the time to make things happen. So I hope my visit would Helpful in some way to push that process, and I look forward to discussing with you.
Hivyo baada ya kusaini hati ni wakati wa kufanya vitu vitakavyoleta matokeo chanya.
Thank you very much again.
Hivyo ni matumaini yangu ziara yangu kwa namna moja au nyingine itasaidia kuleta msukumo na nakaribisha majadiliano. Asante sana. Naye kwa upande wake Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka amesema.
The United Nations Development Program Resident Representative, Honorable Shigeki Komatsubara, the Acting Commissioner of Correctional and Rehabilitation Services, Saka Athmani Kitiku, the Acting Commissioner of Finance and Planning, Saka Chacha Dina Jackson, the Chief Accountant of Tanzania Prison Service, CPA Sosthenes Mafuru,
Mwakilishi mkazi wa Shirika la Mpango wa Maendeleo la Umoja wa Mataifa Mheshimiwa Shigeki Komatsubara, Kaimu Kamishna huduma za urekebu, Kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Ambayuki Tiku, Kaimu Kamishna wa fedha na mipango Saka Chacha Bina Jackson, Mkaguzi mkuu wa jeshi CPA Sosthenes Mafuru, Mratibu wa UNDP Tanzania ndugu Amosi Dembezi, waheshimiwa wakuu wa magereza mikoa kutoka Morogoro na Pwani, ujumbe kutoka UNDP, maafisa kutoka makao makuu ya magereza, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, The United Republic of Tanzania.
the UNDP Program Coordinator in Tanzania, Mr. Amos Nefesi, the respective regional prison officers for Morogoro and Coast Region, respectively, the delegation from UNDP, senior officers from prisons headquarters, junior officers from prisons headquarters, members of the press, ladies and gentlemen, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Leo ni siku muhimu inayolenga ushirikiano kati ya Jeshi la Magereza na UNDP.
Today marks a significant milestone in the partnership between the Tanzania Prison Service and UNDP.
Ni katika hili Mwenyezi Mungu ametusaidia, tunashuhudia uendelevu na ushirikiano hadi kupelekea kusaini mkataba wa makubaliano uliofanyika tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2024 jijini Dar es Salaam.
It is with this gratitude to the Almighty God that we witness the continuation of our collaborative efforts prompted by the signing of a Memorandum of Understanding on 30th January 2024 in Dar es Salaam.
Tuko hapa pamoja kujadiliana kuhusu changamoto zinazokabili Jeshi la Magereza.
We gather here today to confront the challenges facing Tanzania Prison Service.
Licha ya majukumu yake ya msingi katika kijinai, bado kuna changamoto za hapa na pale, mfano msongamano magerezani, uhaba wa rasilimali na huduma zisizotosheleza.
Despite its crucial role in our criminal justice system, TPS struggle with issues such as overcrowding, resource shortages, and inadequate rehabilitation services, leading to high rates of reoffending.
Kutokana na changamoto hizo, programu za urekebishaji zinazopelekea urekebishaji hazijakidhi ndani ya Jeshi la Magereza.
In response to these challenges, we have conducted a comprehensive needs assessment to enhance rehabilitation programs within TPS.
Jitihada hizi zinalenga kuwezesha na kukuza programu na kuwezesha mpango kazi unaoendana na kuleta ufumbuzi katika bajeti ya Tanzania.
This initiative aims to modernize existing programs, empower our workforce, and promote green energy solutions with a budget of Tanzania shillings
Tathmini iliyofanywa na wadau mbalimbali ikiwemo Wizara ya Mambo ya Ndani, shirika lako la UNDP na asasi za kiraia wanajitoa kwa hali na mali katika utaalamu wa pamoja na rasilimali ili kuhakikisha na uendelevu wa programu mpya hii.
6 and 100 million over 4 years. In collaboration with esteemed partners, including the Ministry of Home Affairs, your organization, UNDP, and civil society organizations, we are committed to harnessing shared expertise and resources to ensure the success and sustainability of this program.
Malengo yetu ni kuhakikisha mpango huu wa urekebishaji ndani ya jeshi kupitia mikakati ya uvumbuzi na teknolojia ya kisasa ili kuwezesha urekebishaji wa wafungwa na kuondoa vifungo vya kujirudia, na hivyo kuliwezesha jeshi kuwa na utunzaji wa uangalizi na uchangamano.
Our objective is to upgrade rehabilitation programs in the Tanzania Prisons Service through innovative strategies and advanced technologies, enhancing inmate rehabilitation, reducing recidivism, and transforming TPS into a leading custodial care and reintegration. This initiative aligns seamlessly with national development plans and policies, reaffirming TPS's indispensable role in our journey towards a brighter future.
Jitihada hizi zinawezesha mpango wa maendeleo wa taifa na sera. Kuimarisha upya Jeshi la Magereza itasaidia safari kuelekea
Together, let's pave the way for a reformed, rehabilitative, and resilient Tanzania Prisons Service.
kesho yenye matumaini. Kwa pamoja tuimarishe njia kwa kuboresha urekebishaji ndani ya Jeshi la Magereza.
Thank you very much.
Asante sana. Aidha, pamekuwepo na mawasilisho mawili yaliyoelezea historia na majukumu ya Jeshi la Magereza pamoja na taarifa ya tathmini ya Jeshi la Magereza, ambapo mwasilishaji wake alikuwa ni Kamishna msaidizi wa Magereza Diamond Athman Morosha.
Rehabilitation programs within Tanzania Prison Service as the core menu of this meeting today. And the needs assessment report, comprehensively, the outline is there, but we will be having introduction. There will be a rationale for the rehabilitation programs.
There will be program objectives, program activities, program theory of change, program implementation, approach and partnership. We'll see the program monitoring and evaluation strategy. We'll also see program sustainability, program technical quality assurance review mechanism, program implementation plan, and finally, we'll look at the program budget. To start with, introduction. TPS plays a vital role in Tanzanian justice system, and it has a network of 189 prisons across Tanzania mainland, in which 10 are maximum security prisons, 77 are district prisons, and 42 are agricultural prisons. TPS also manages an authorized capacity of 29,902 inmates, in which 18,304 are community inmates and 9,045 individuals are held in remand. TPS faces the following challenges. It faces a challenge of overcrowding prison facilities. It also faces the challenge of inadequate infrastructure and resources. It also has limited access to education, lack of technology, and also lack of community management skills. In our right there, we can see the, sorry. In our right there is one of the buses which are used to take remandees to the court. You can see how old it is. That is one of the challenges we are facing. The current initiatives which are done by Tanzania Prisons is about clean energy programs in selected stations, tree planting initiatives in various regions, livestock keeping, agricultural and other development projects. Now let's look at the rationale for the program. The current rehabilitation programs are inadequate, resulting to high rates of offending. There is also insufficient capacity of prison staff to effectively impart the required knowledge and skills to the inmates. There is also the program, this program is also in line and compatible with related national plans, policies, and the programs. And another rationale for this program is the program has the potential to improve the Tanzania Prison Services while contributing to community development through income generation.
Pia katika ziara hiyo imetoa fursa kwa ujumbe kutoka UNDP pamoja na uongozi wa jeshi la magereza kutembelea gereza la Wamikuu vijana ili kujionea ni kwa namna gani wafungwa waliojikuta gerezani katika umri mdogo wanarekebishwa kupitia stadi mbalimbali zikiwemo masomo ya darasani na kazi za mikono, lakini pia kujua changamoto zilizopo.
Press, ladies and gentlemen, I am a State Commissioner of Prison, Misanga, from Vijana Wami Youth Rehabilitation. Here is a report for a prison are marked only by roads. It is not fenced. It is only by the roads, no fence, no wall, no whatever. The relationship between inmates and prisons officers resembles that of students and teachers, which creating harmonious environment that has been successfully enhancing rehabilitation of inmates through education. The Youth Institute consists of three units: primary school, Vijana Wami Vocation Training Center, and prison. Primary school students are registered for fifth grades upon arrival if they can read and write, or in introductory classes, which is called MEMKWA. For those who, these are for those who lacked basic education. Once they acquire literacy, they are enrolled in fifth grade. Over the past
Tumepata mgeni Mwakilishi mkazi wa shirika la maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNDP Mr. Shigeki Komatsubara amekuja kuwatembelea. Sawa?
Ndio.
Should I say something?
Okay.
Okay. So, sorry to bother your classes, but it's very nice to see you. My name is Shigeki Komatsubara. I'm resident representative of UNDP in Tanzania. Can you translate?
Yes. Amesema kwamba amepata nafasi ya kuja kuwaona na naomba msamaha, mnisamehe kwa kuingilia programu yenu. Anatokea UNDP.
You found yourself here, but then I see you are studying hard and you have long years ahead of you. And what makes your life is education. You learn, it gives you your future. So please spend your time wisely, study hard, and that will bring you better future everywhere you go.
Nasema kwamba mmejikuta mko hapa na mmepata nafasi ya kusoma. Tumieni fursa vizuri, ongezeni bidii kwenye kusoma ili mtengeneze kesho yenu, kwa sababu bado ipo nafasi ya matumaini ya kesho.
And we are working with Tanzanian Prison Service so that when you serve your time here and go out with education, then you can contribute to Tanzania and people would appreciate your contribution.
Nasema kwamba anafanya kazi na jeshi la magereza. Kwa hiyo mnapokuwa mnasoma hapa, baadaye mnaweza kuja kuwa mnachangia kwenye uchumi wa taifa. Kwa hiyo ongezeni bidii kwa sababu nafasi inapatikana.
Gereza la mwisho kutembelewa katika siku hiyo ilikuwa ni mahabusu Morogoro, ambapo pamoja na mambo mengine uongozi wa gereza ulielezea changamoto ya msongamano unaotokana na sababu mbalimbali.
Morogoro Remand Prison was established in 1940 by colonial rule, aimed to keep criminals who were sentenced by the court and other relevant authority in Morogoro area. After independence, the prison held by Tanganyika government by then, this prison was made to suit the colonial needs. So after independence, 1961, due to this, up to date, several measures have been taken to adhere international standard of treatment of offender. Among them are extension of 3 cells, kitchen, rest shed, toilet, and mean dispenser. Current situation, inmate population. As for today, our unlock was as follows. Convicted prisoner was 157, remand prisoner 187, to make total of 344. The authorized hold capacity of this facility is 218 prisoners. Looking at the statistics, it's implied that as for today, we have overcrowding by 58%.
Kulia yangu ni mgeni, ni mwakilishi mkazi wa shirika la Umoja wa Mataifa la Maendeleo UNDP. Mmewahi kulisikia hilo shirika? Mmewahi kusikia? UNDP, shirika la maendeleo ya Umoja wa Mataifa. Sasa huyu ndio mwakilishi wake aliyoko hapa Tanzania. Ametoka Dar es Salaam kuja Morogoro kwanza kutembelea kuona mazingira yenu, mnapolala kule, mnapoandaliwa chakula jikoni na kuona nyinyi wenyewe namna mlivyo. Sasa tulimaliza kwenye bweni na kule, akasema ni vizuri wasalimie japo kidogo tu, awaachie maneno ambayo tunasema usia, ambao mkiuzingatia maisha yatakuwa tambarare baada ya kutoka hapa gerezani, si ndio?
Kwa hiyo nitampa fursa ya kuwasalimia. Okay.
Can anybody translate for me?
Okay.
Happy to see you again.
As usual, is doing an introduction.
As usual. So, my name is Shigeki Komatsubara. I am resident representative of UNDP in Tanzania.
Jina lake anaitwa Shigeki Komatsubara. Yeye ni mwakilishi mkazi kutoka Shirika la Maendeleo la Taifa UNDP. La Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP.
I came here with the Commissioner General to discuss how we can work together to support Tanzania Prison Service.
Amekuja hapa pamoja na Afande Kamishna Jenerali kuona namna ya kushirikiana kuwezesha Jeshi la Magereza Tanzania.
I am very privileged to work in Tanzania because Tanzania, as I see, is in great place.
Anaona amependelewa sana kufanya kazi Tanzania kwa sababu anaona Tanzania inainuka ikiwa mahali pa juu pazuri.
But for Tanzania to continue to grow and for people to feel benefits of growth, everybody has to play their roles.
Kwa Tanzania kuinuka zaidi inahitaji kila mmoja atekeleze wajibu wake.
So you find yourself here, but when you serve your terms, go back to the community, please think how you can make other people's life better.
Uko hapa kwa kama ulivyokuja kwa sababu mbalimbali, lakini unapotoka hapa uende ukafikirie jinsi ya kuifanya jamii yako kuwa bora zaidi.
Ziara hii ya ujumbe kutoka UNDP inatarajiwa kuhitimishwa leo tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024, ambapo magereza ya Kingolwira na Ubena yatatembelewa. Kimsingi, ziara hii ni matokeo ya jitihada za serikali chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na uongozi wa Jeshi la Magereza chini ya Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka kuhakikisha jeshi linakuwa la kisasa hususan katika nyanja ya urekebishaji. Nikiripoti kutoka katika manispaa ya Morogoro, ni Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.